Ukilewaga unakuwaga lunje wewe.
Kwani Yaani wewe mwenyewe unaelewa kwamba mimi ni professional.
Lakini unaninyoa vizuri.
Kwa mwanamke ambaye unaenda kukutana naye kwanza lazima mwanamume mwenzio akuone kwa wewe mzuri. Kama hivyo. Lazima na kisha sisi ndio tunahakikisha wanaume mnakuwa wazuri.
Ah.
Eh, si tunawatengeneza.
Mimi sasa sitongozi.
Sema mnapata wanawake wazuri mtupi sifa.
Kwa hiyo mimi ndugu yangu leo umetinga.
Ah, wewe bwana unaelewa. Kichwa chenyewe bwana kinasumbua.
Mungu nisaidie.
Kwani hiki kichwa mbona vichwa hivi unajua vichwa adimu sana. Au automatic. Eh?
Ndugu yangu,
So, kuna binadamu wengine wanaweza kuwa maheroes.
ndugu yangu utanikosea.
Mmevaa nguo tu na alafu hiki kichwa ujue hiki ni model au sio?
Ndugu yangu leo
Hiki old model. Ujue vichwa vya adimu kweli. Mpaka leo mjini vipo.
ili uwe na sifa kama kichwa kama hichi lazima uwe na macho makubwa kama yangu.
Huwa tabia hivi vichwa huwa nywele zake zinaota kwa matabaka huko kule. Inakuwa kina ushirikiano wa information ya nani blood.
Kwenye wewe leo hauko sawa.
Hapo bwana, hapo ndugu yangu hapo sasa.
Leo wewe hauko sawa. Kwanza mimi nashukuru ulipofika sio pabaya.
Sema nini? Yanga nyinyi mimi niwaambia tu sasa hivi. Hamna issue, mnamfukuza kocha. Sasa hivi mtajifukuza na nyewe wenyewe Yanga. Mnaweza mkashanga wote mkajifukuza mkapotea. Mkajikuta mko Msimbazi.
Sisi ujue tuna mambo mengi ya kufanya.
Hapo tayari.
Mambo hujanilipua kweli wewe?
Nikulipua umekuwa bomu. Siku kote tushakufa. Ndio unaenda kwa yule nani yule mama nani?
Mtoto wewe bana ananiambia eti mimi. Eti wewe si kama babangu. Mimi nikamwambia mimi bonge tu sio mkubwa.
Ah ah.
Mimi size yako si ndio mwenye kunifaidi.
Ndio. Hapo ungemwambia hivi, usiogope kugombana, hata binadamu wakigombana unajua wamegombana midomo na wenyewe, lakini hivi huwa vigombani haviongei.
Eh. Eh.
Mpe mwenzie acheze naye.
Eh.
Ah, kiongozi Msele cha pombe kabisa. Mimi nataka humu sasa unichonge vizuri fresh kabisa, maana nimeona foleni nje kubwa sana. Tunatumia muda gani?
Sasa sikiza, ungekuwa kinyago ningekuchonga ningekuua, kwa sababu sasa hivi tu muda wa kuchonga sina, labda wa kukunyoa, lakini kukuchonga sina. Na isitoshe umeona foleni watu walivyo hapo na hapa, na malizia mteja mwingine. Fanya kitu kimoja kiheshima tu, kitaazima. Wewe fanya hivi, wewe fanya, wewe nenda.
Ah, mimi napenda nipate muda wako wewe sasa.
Si ndio maana nakwambia wewe nenda kwanza, huko ulikuwa labda una mizunguko yako, lakini fanya dakika kadhaa tu wewe njoo.
Dakika kadhaa, lisali moja na dakika kadhaa au dakika kadhaa?
Kaka. Wewe jitahidi tu, yani hata kama masaa 3 lakini dakika kadhaa tu pale tu. Ukiona dakika kadhaa tu fast uje hapa.
Ah, kwa hiyo nizingatie dakika.
Kadhaa lakini yani kadhaa iweke vizuri pale iwepo.
Kwenye dakika kadhaa.
Kadhaa, yani kadhaa unajua lazima iongezeke pale unapo, kwa sababu kuna muda wa kurudi mpaka hapa ndio kadhaa inatimia nda.
Ah, yani isiwe dakika kamili, isiwe saa 10 kamili, iwe na dakika kadhaa tu.
Kadhaa. Ah ah. Ah, 10 kamili itakuwa sasa ile kadhaa tu ikitimia tu tapu wewe hapa.
Ah, basi hakuna shida. Mkubwa, tumemaliza hilo.
Ah, wametangulia stendi wakati nauli nazo mimi.
Ah, nashangaga sana.
Fanya hivyo.
Ah.
Sawa.
Wewe makini na upepo anapendwa na mademu.
Sasa bwana
Sikia wewe.
wewe sikiliza wewe.
Wewe uko biza na saluni hapa.
Ah, tunaibiwa nini bwana?
Utakuja
Sasa
kushangaa hata mkeo anampenda.
hapa tayari tushamaliza.
Wana madawa dawa yao.
Yaani unashindwa kuniamsha kabisa kwamba mume wangu kumekucha, kumeshapambazuka.
Mume wangu. Nini sasa?
Yaani nini tayari kwamba muda umeshakwenda na unajua kwamba mimi lazima nishughulike. Utaishi vipi?
Wewe mwanaume wewe ukoje lakini? Eh, nimekuamsha asubuhi yote, amka amka, hata usikii. Nikufanyaje? Jana hapo umekuja usiku huko mbwi.
Unanitikisa tu mume wangu amka. Ikiwezekana kabisa chukua hata nyundo nipige hata cha kichwa.
Eh, mume wangu nyundo tena.
Hapo juu hauwezi kunifunga vifungo.
Hauwezi, si ndio?
Shuka chini unifunge vizuri mume wako, niende nikiwa mtanashati. Sasa hapo juu kule unanifunga. Nyingine unajitahidi kuniamsha mapema. Fanya hapa hapa tunapokwenda.
Lakini mimi sina hata makosa. Yaani wewe kila siku pombe, kulala pombe, kuamka pombe. Hapa ndani sasa hivi tuko watu hawa Watatu humu ndani, mimi wewe na hiyo pombe.
Hebu nikwambie kitu, nikwambie kitu. Mke wangu ni kitu kimoja tu. Kwanza ni mweupe. Na weupe wako ndio umekuwa sababu ya mimi kukupenda, kwa sababu kile chumba nilichokuwa nimekipanga kina giza. Nikikuweka wewe ndani tu usiku chumba chote kinakuwa kina mwanga.
Basi na wewe ukinisifia sana vichwa vitavipa.
Nikaona hii ngoja nikasema hii taa nyingine ngoja nichukue tu.
Ndio maana huku umezidisha mahaba kuliko kule.
Ndio maana mpenzi wangu napenda utembee tembee nje kama sola, afu ukirudi ndani.
Uwaringie.
Sasa msingi na chasa. Huyu jamaa kumbe simuelewelewe.
Nani?
Huyu wewe.
Huyo mzee? Achana naye.
Salamu alaikum.
Mwambie bwana.
Zidi kuliko kule.
Habari za asubuhi.
Kwema za kwako?
Haya, salama kwema.
Ah, salama ndugu yangu, upo?
Nipo ndugu yangu, shughuli za kufagia uwanja ngumu, basi hata munchangie mie baba yenu.
Sasa tukuchangia wakati kiwanja unatembea mwenyewe peke yako. Kama kiwanja kikubwa piga pasi za mbali. Sasa wewe unataka tukuchangie vipi?
Tukuchangie.
Sasa sikupigana migumi.
Msikie juu.
Sio hivyo.
Amesema tu amesema tumchangie.
Mume wangu, sio hivyo basi.
Wewe unataka mimi
Chochote kitu, kazi ngumu hii, uwanja kubwa ili.
Sasa hiyo kesi.
sema nini?
Ngoja basi nikumalizie basi, huko mtaani utaenda kunichamba.
Sema baba, angalia nyuki apigwe busu bwana.
Niangalie nini?
Achana naye.
Mie niangalie kitu
Oh.
Basi naye kaa vizuri nikufunge.
gani?
Unavyohangaika nini sasa? Masele utagombana.
Asio ni unaweza kuwa unanifunga kumbe. Unaweza kuwa unanifunga kumbe ndio tunafungana.
Usinisumbue. Usinisumbue.
Oya baba, hebu mama ngoja niwahi sawa.
Sawa.
Baba, kuna ndoa mbili unaweza kaolewa ukawa mke wa pili.
Bye.
Jiangalia angalia vizuri.
Chefu zezima ovyo.
Unavyondanganya danganya, ulamba lamba mwenzio kadibwa.
Kwenda. Kuna hata haya mtu mzima ovyo yanakuhusu.
Na nakwambia ni mtakuja kuhama humu ndani, mtahama.
Ya nyumbani kwangu yanakuhusu nini?
Nyie mwaja hapa kupanga, si kufanya gasti. Mwajua hii ni nyumba ya watu, wana sheria zao, nitakuja hama nyie.
Kwenda huko mtu mzima ovyo.
Babu jinga linaliwa hilo mambo limekosea.
Wazee wengine hawa ovyo.
Bwana nenda huko, unaambiwa mtoto wa kike ufagie uwanja ukae unalalamika nini?
Una hata haya mtu mzima. Fata mambo yako, ya watu wengine hayakuhusu.
Na nitakuja kuwahamisha mwaka huu.
Babu jinga shilili inakuhusu.
Choo kinanuka ng'ombe.
Ah! Mkubwa Masele Chapi mwenyewe kabisa.
Vipi? Zamu yako unajua.
Sasa brother,
Kuna mtu unanyoa au mwingine?
Wewe unaona kabisa hapa mimi ndo namuinua mtu mwingine.
najua mimi hapo brother.
Yaani ndio anaenda kunyolewa, sikiliza. Sasa wewe tatizo lako ni moja tu. Muda unaokuja wewe ni muda wa utatanishi. Unasema
Ndugu yangu sasa hapa mimi nafanya muda gani sasa hii?
angalia kuna foleni hapa. Haya wewe niwacha wote waliokaa kwa masaa yote. Wewe unajua mimi ni professional.
Ah, basi nipe.
Ah, fanya hivi. Hata ukizunguka masaa 6 7, hakikisha tu na dakika kadhaa uwe hapa.
Hata nikikaa masaa mawili, masaa matatu, ila dakika kadhaa tu.
Na unachokosea wewe, utimize dakika kadhaa, ndio maana ukija hapo unakuwa unachelewa. Unaiacha dakika kadhaa tu. Jitahidi.
Mkubwa amekubali, imekubali.
Nikaingia. Yaani
Nategemea hizo masaa na dakika kadhaa nikuwe nayo, haina shida.
uje. Sasa hivi baba sasa
Ndio mimi naifuata dakika.
na kadhaa lakini.
Brother muda huu.
Kama ukiona vipi njoo nayo kadhaa sikupotee sasa hivi.
Kadhaa sinipotee, na mimi sipotezi kadhaa.
Kumbe mpo.
Tupo hapa.
Sema rangi yenu tatizo muonekani. Yaani muda wote sikuona, mimi naona mashati tu.
Basi
Sasa mtoto nimekaa paka umeme unakatika. Yaani mko hapa hapa mnashinda kuingia ndani jamani.
Tulia bwana, kuja kulewa.
Umeme umeshakatika. Cha msingi na cha sekondari huu ni muda wangu off time. Huwa pia nayo inanisubiria na majukumu.
Ndio.
Kwani tunajua leo ina ladha gani? Kwa hiyo nataka nimsahau pacha wangu. Yaani wewe umemsikia tu angelia huyo. Anamtafuta mwenzie.
Ndio.
Fanya hivi. Mimi ukirudi utanipigia simu. Niko hapo kwa nani mzee Kilio hapo.
Sasa Masele, vipi ndugu yangu?
Hapo mdomo.
Ngoja.
Sio TANESCO mimi bwana. Itakuwaje vipi ukirudi tutanyolewa tu. Au nataka kunywa na kiwembe?
Hello nyumba hii chali ara nimeingia. Mzee ni aje?
Sama tu, karibu mwanangu.
Shikamoo tena.
Mahaba, mahaba, mahaba.
Mzee wangu naomba hela ya taka.
Sasa mimi mwenzako hapa mmekuja tu kwa mwanangu. Mimi mmekuja kufanyiwa tiba. Mimi mwenyewe nimetokea Ushoto. Mimi hapa ni mgeni tu, mmekuja kutibiwa, mmekuja kunywa zile dawa za matete na mabusha.
Hizo tabia zenu chalia nshazijua. Juzi mnapiga mikelele maswala ya mataka na jaja majengoni. Tumekuja kubeba na gari maswala ya malipo, mbona mnakuwa wasumbufu hivyo ni wababai ni nini?
Sasa ninachokuvuruga nini wakati nakwambia mimi mnaumwa hapa nilipo?
Haya, huyo chali yako yuko wapi?
Mwanangu mmekwambia mimi hapa mmekuja kutibiwa, mmekuja kunywa dawa za matende na mabusha. Mimi mwenyewe natokea Ushoto huko na hata nikale nikasikia hata dakika nyingi hapa, dakika kadhaa tu naondoka.
Mzee usiongee sana unanivuruga. Huyo dogo lako yuko wapi bana?
Sasa nakuvuruga na nini nakwambia sikai dakika nyingi mimi naondoka, kwanza nataka nikavune mapesa yangu yanaoza.
Nakupeleka serikali ya mtaa. Napiga simu.
Sasa unalaumu mimi umefanyaje?
Wewe bwana kijana, ngoja kwanza, huyu mzee mgonjwa.
Mwanangu huyo hapa.
Hebu tulia kwanza mzee. Wewe mbona unaona mtu amekaa anachoka namna hiyo na maneno mengi ndugu yangu? Eh? Tunajua kwamba weye unataka hela yako, hela ya takataka, usafi katika nchi ni lazima. Lakini makelele yote namna hii, mtu mgonjwa huyu. Hauoni?
Jina lako ni nani? Sibishani na wewe, mimi nataka hela yako.
Hebu tulia basi na wewe, mbona unakuwa na maneno mengi?
Usinivuruge na chelewa jua kali linaniwakia ni aje yule niletea habari gani bana hizo?
Aliyekukataza kusoma ni nani?
Jina lako ni nani?
Soma daftari si unayo wewe, unaona namba ya nyumba unauliza jina la nani?
Napiga simu serikali ya mtaa mnanivuruga.
Sasa simu ya serikali ya mtaa inahusu nini?
Mnanisumbua.
Tatizo ni nini sasa upige simu nauliza?
Achalia ara sipendagi hizo kero.
Labda wewe unanichanga.
We manzi tulia nadiri na huyu. We manzi tule tulikuwa tunapigaga kelele, nilikuwa najiuliza uko wapi umejichimbia wapi? Ulikuwa umetulia magetoni.
Baba mwenye nyumba, shikamoo.
Marhaba. Salama mama, habari yako?
Kaka habari.
Pengine nyie ndio hamwalipi hawa madeni wanalipa mie.
Habari ni ya saa 8. Unadaiwa miezi 8. Nije 25,000 nitembee.
Kaka pita baadaye, baada ya muda kadhaa pita.
Wewe mbona ongea kirahisi hivyo? Ndio ulikuwa unapiga kelele, mitakataka imejaa pale inanuka. Gari juzi imekuja kusomba bado mnakuja mnanisumbua kwenye hiyo hela. Je, hiyo hela
Mulipe hela zake za usafi. Mama yetu anasema nchi yetu iwe safi, jiji litakate.
Kaka sikia, dakika kadhaa utapitia. Mume wangu akinitumia utakuja.
una udugu na mimi sister? Napiga simu kule juu. Utaenda wewe utasombwa na wote tutakutana huko juu. We mzee na wewe utaenda kusaidia kule serikali ya mtaa unaonekana.
Sasa mzee huyu anahusika nini? We labda uzungumze kuhusu chumba hiki cha huyu mama katoka anaacha hata mlango wake wazi kwa ajili ya watu wake. Takataka anadai hela taka huyu anakuja kuna na nilimwambia mwenzako hata huyu mke wa babu jinga. Mambo yake ya kuja kulamba lamba mwenzake kadibu, alafu hapa mnadaiwa madeni hanlipi nyie. Mtakuja kuwahamisha ni wapangishe watu wengine.
Umenikumbusha naye yuko wapi?
Huyu wa babu jinga. Huyu wa babu jinga huyu ndio anayesababisha matatizo.
Ameelekea wapi huyu?
Na wewe kama ulipi miezi 8 yote hiyo mtakujwa sombwa na karandinga nyie.
Baba mwenye nyumba hali ngumu sasa hivi. Subiri kaka, dakika kadhaa utapata hela. Baadaye pita kaka, baada ya muda kadhaa pita utakuja
Pita jina la mtu nige hiyo hela.
pitia hela uje kuchukua baadaye kidogo. Dakika kadhaa tu nenda.
Hebu fanya kama unanigeuka hivi labda unishawishi shawishi na niko.
Sasa mbona ufadhali uliuona wewe ageuke ugeuke vipi?
Kumbe mnanichangia nige hela niondoke.
Ageuke nini na wewe naye umeanza mambo ya babu jinga sasa.
Nigeuke nini sasa unataka nini?
Umeanza mambo ya kama babu jinga.
Nasema mnabishana na serikali.
Subiri dakika kadhaa uje uchukue hela yako.
Bahati yako, nitarudi tomorrow.
Karibu.
Na nyie mlipe mtoto wa watu hela zake anazunguka. Serikali inataka usafi.
Tutampa baba mwenye nyumba naye kodi, hela ataka ulinzi, tushike yapi?
Nitakuja kuwafukuza hapa mimi niwapangishe wapangaji wengine. Mwenzako mpumbavu huyo. Hivi wewe unaweza kuongea naye kitu?
Emsubiri kaka. Wewe baba. Sasa anakuhusu nini mambo hayo?
Yanahusu nini kitu gani ile babu jinga linavyofanyiwa wewe huoni?
Yeye anakuhusu nini?
Ajabu. Ndio mnavyoishi hivyo.
Mjini hapa kila mtu na maisha yake.
Haya sasa ngojeni hizo baada ya dakika kadhaa zije ziwakute na nyie.
Ndio wewe na wewe ukatafute hela baada ya muda kadhaa utoe hela za watu za taka.
Sasa ndio unaondoka ama
Naondoka zangu nifanyeje? Wewe nenda.
Sasa baba, kila siku naniambia dakika kadhaa, dakika kadhaa, dakika kadhaa niko hapa wakati nakwambia mimi mapesa yanaoza.
utakwenda mzee wangu, ngojeni kwenye mahali.
Nataka niondoke.
Baby, twende basi tukaoge. Nini sasa unaogopa? Unaogopa nini sasa? Toka bwana tukaoge.
Njoo kamwangalie kwanza Mpemba.
Ah, wewe bwana yule.
Njoo lazima uangalie sio bwana.
Mume wangu mimi namjua bwana, hebu toka yule fala tu. Yeye mwenyewe cha pombe yule. Akija kalala, yaani hata haelewi chochote. Tuondoke bwana tukaoge. Baby, twende. Nini sasa? Twende basi, nini shida? Mbona umebadilika hivyo?
Twende bwana chooni huku.
Mimi mwenyewe tu nimekuja. Kwanza mmependeza, mmejiandaa kabisa, mnajua mmeno anakuja. Baba.
Shikamoo mume wangu.
Ah, wewe hapa sio darasa.
Shikamoo mume wangu.
Ah.
Shikamoo kaka mkubwa.
Mtaka mkaoge?
Hapana.
Leo mtaogeshwa nyinyi leo.
Mume wangu.
Ushakupaka mafuta?
Shikamoo. Shikamoo mume.
Ah, mimi sio mwalimu.
Mume wangu. Sio hivyo unavyosukuma.
Huyu nani?
Huyu.
Eh.
Mume wangu.
Huyu fundi umeme.
Ah, fundi umeme wa mwili wa binadamu.
Eh, si. Ah, socket kwa nani?
Wewe joto likipungua kwa mwanamke wewe ndio unaanza kuongeza ongeza. Wewe tulia hivyo. Ina maana wewe unapokuwa unakuja kule ofisini kwangu unaniuliza na dakika kadhaa kumbe ndio hii unataka kuifanya. Sasa
Ah, mume wangu umeelewa vibaya.
ngoja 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 ngoja.
Sasa kwani vipi hapa kuna nini?
Huyu fundi.
Sasa huyu mbona alikuwa mtoto mdogo siku zote anakuja hapa anatembea na kama jibwa fulani hivi jenda heka.
Mimi
Mimi sitaki usipige kelele. Huyu namkuta na mke wangu, angalia kwanza kaka.
Babu jinga leo la kwa janja yake hapo.
Cha msingi na cha sekondari.
Ngoja
Mimi naomba tu nitafutie shehe kwa sababu na usose ukoo wako kwako.
Sheru anasoma mwenyewe.
shewa nini? Shewa nini? Shewa nini?
Be, mume wangu.
Huyu mke wangu.
Ngoja ngoja kwanza ngoja.
Wataka kunioa tena? Wataka kunioa tena, sasa kuna shida anakuja.
Baba ngoja utulie, ngoja utulie.
Yaani hapa mnaolewa wawili.
Eh.
Wewe utakuwa mke mdogo, wewe utakuwa
Ami, ami.
Nini tulia wewe, tulia.
wewe unaenda
Tulia.
Upande tena.
Mama wewe.
sogea huko. Sogea huko.
Mume wangu.
Tulia.
Kuwa mpole. Unapokuwa unapenda vitamu, ujue basi na vile vitamu lazima nawe uvitoe ukivila, sawa?
Njoo vile, njoo vile, njoo vile.
Ndio vile ndio hivyo hivyo. Sasa na mimi naomba lisali moja tu na dakika kadhaa.
Eh?
Ah, mkubwa, mkubwa.
Baba.
Niachie mie kidogo. Hiyo kadhaa ndio unipe mie.
Mpemba.
Lakini hii mambo ya dakika 10 na lisaa ya kwako wewe.
Acha Mpemba hivyo uni.
Sasa fanya kitu kimoja. Mimi naomba lisali moja na dakika kadhaa tu.
Njoo vile. Acha kwanza.
Kile ulichokuwa unafanya naye mimi nitaenda kunifundisha tena.
Wewe mtoto nilikuwa nakwambia kila siku.
Aingia ndani.
Acha.
Mume wangu usimsikize muongo.
Ingia ndani.
Utulie sasa na wewe utulie, mbona hivyo unasogea kwangu mie?
Acha bwana.
Wewe sio kwangu mie huku. Wewe
Mpemba.
Sikiliza,
usogee huko bwana, angalia sasa.
Mimi naomba tu.
sikia Masai.
Mimi naomba dakika.
Asubuhi kesho unanyoa hizo ndevu, hatuwezi kutakiwa kufanana wote.
Anyoe.
Baba mwenye nyumba anabaki.
Na hata hizi nywele asuke, si kufanya hivi rasta rasta kama wanaume unafanya kitu gani?
Acha bwana.
Unakuwa kama Bob Marley.
Lazima afu twende kilioni. Wewe sema ndio.
Acha bwana. Ndio, lakini mimi naomba
Sema ndio baba.
Sasa
nyo baba, naomba nieleze tu dakika kadhaa.
baba nisikilize.
Mpemba, naomba nielekeze tu dakika.
Msikilize baba, msikilize. Huyu mimi nataka kumfanyia kitu. Huyu nataka kumfanyia kitu. Kile alichokuwa anafanya yeye kwa wenzie na yeye leo kimtokee hicho hicho. Tabula balamba watu kaadhibwa.
Mupemba, Mupemba.
Unatamba katika nyumba ya mtu wewe.
Nisikize basi no.
Wajiona njanja mwenyewe.
Sasa sikia
Sasa leo unaona yako hapa.
leo tunavunja bawaba. Si mlango unafunguliwa kwa nje, sisi tunafungua kwa ndani.
Acha bwana wewe.
Hilo nimekubali.
Mimi naomba tu nielekeze tu dakika kadhaa tu, dakika.
Ah, hebu ongea ongea.
Na kaza unataka kusema nini?
Wewe unasemaje?
Lakini unataka kusema nini katika nyumba ya mtu?
Mi kitu ambacho nataka kusema baba.
Wao chagua nataka
Kaka
Wewe mke wa mtu hujui kama ni hatari.
nani? Anaweza kusema anataka kuna mmoja aanze, labda wewe au mimi. Unataka aanze nani?
mimi nataka nieleze tu dakika kadhaa.
Mume wangu msamehe, mwacha aende.
Hii nianze mimi baba.
Wewe ngoja.
Nianze mie baba.
Dakika kadhaa tu naomba tu.
Mwambie chague, chagua.
Haya useme.
Mimi nataka kusema kitu ambacho kipo. Ni hivi.
Wewe unaanza.
Baba sasa ngoja kwanza baba, ngoja sasa hii si raha bwana, mbona hivyo wewe umenikosaje hapa?
Sasa wewe umemwacha vipi wakati uko naye karibu?
Nimwache jamii ndo nitendwa au wewe mwenyewe ndo umetendwa?
Mimi wewe nimetendwa nini wewe?
Huyu si mkeo anakuja kufanyia mambo ya uhuni hapa.
Anyway, tuachane nayo. Hakuna haraka wapi.
Huyu si hapa, wewe mwenyewe si unajua kazini kwako anakuja mara kadhaa ili aje kukudanganya. Babu jinga linaliwa, babu jinga.
Sikia basi wewe sije shida.
Sasa nini bwana na wewe tulia bana.
Hata kama nyumba yako sikiliza. Naona inawezekana unahusika, sawa.
Mimi nahusika vipi? Mimi nahusikaje?
Sasa wewe mbona unashobokea vitu visivyoeleweka?
Mimi nakwambia kwa hekima kwamba mwanangu mkeo aliwa na si huyu tu.
Na kama nikitoka nikimkosa mtampata mtaa watatu.
Baba wewe unanifanyia makosa na hiyo.
Kwa hapo unafanana na hii rangi yako na
Na mtahama humu ndani kwanza, lete silaha yangu, lete silaha yangu. Lete silaha yangu utanikata bwana.
hapo sio Mtanzania unajua.
Si Mtanzania mimi nani?
Anyway. Ngoja kwanza nikafanya mazoezi tu.
Na bado utafanya mazoezi wewe mpaka mazoezi yakushinde.
Sema nikwambie kitu kimoja.
Nini?
Maamuzi yangu utajua ni magumu sana. Na akili siona kama mimi faa.
Akili una watu wa kulia kila kitu.
Toka. Sasa hivi ngumi zako usiingilie sawa mpaka nikuite. Tunapigana sasa hivi haina future.
Sasa usije ukaua mtu huko, mimi nishatunza silaha ile. Huyo mtoto wa watu kama imekushinda mpeleke kwao.